Nakupa hongera sana kwa sababu wewe ni miongoni mwa Watanzania 7 ambao wameshinda nafasi ya kupelekwa bure na NMB Dubai kula bata. E bana, hongera sana. Ushawahi kwenda Dubai?
Sijawahi.
Ah, una pasipoti?
Ah, sana siku nyingi.
Sisi kama benki kinara nchini kwa ajili ya financial inclusion au kwa kuwajumuisha watu kutumia huduma za kifedha, lazima tusimame pia mstari wa mbele katika kuhakikisha pia watu wanaweza kutumia huduma za kidijitali kwa maana ya kupunguza matumizi ya pesa taslimu. Na katika kampeni hii tulikuwa tunahamasisha wateja wetu wale wote ambao wana NMB Mastercard watumie kadi zao katika kufanya malipo, wasitumie pesa taslimu, watumie kadi zao, na hivyo kupunguza matumizi ya pesa taslimu ambayo sio, wakati mwingine anakuwa sio salama sana. Na kule tunakotaka kwenda ni uchumi ule ambao watu watakuwa wanatumia zaidi pesa kidijitali au wanafanya malipo kwa kutumia kadi, wanafanya malipo kwa kutumia simu kupitia NMB Lipa Mkononi, na hiyo inawahakikishia usalama, lakini pia inarahisisha huduma. Kwa hiyo tumeenda na hiyo kampeni kwa muda wa miezi miwili.
Wanapolipia kupitia matumizi ya kidigitali, pesa zako zinakuwa salama. Ndio maana kampeni hii tumeshirikiana na wenzetu, partner wetu mkubwa sana Mastercard, kuweza kuhamasisha matumizi ya kadi zenu za Mastercard.
Kwanza tungependa kuwashukuru NMB kwa kuwa wadau wetu wakubwa na kufuata taratibu zote ambazo zimewekwa. Zaidi ya yote tunapenda kuwapongeza washindi wote ambao wamekuwa na sisi katika kipindi chote cha Mastabata. Tunapenda kutoa pongezi letu la dhati kwao.
Ningetaka kuwashauri wenzangu, watu ambao labda hawana account ya NMB au wanafikiria hizi vitu labda zinatokeaga tu kwa watu wengine. Ni kweli inaweza kutokea kwako wewe na wewe pia upate hii bahati. Kwa hiyo nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu sababu kwa kweli maishani mwangu wote sijawahi hata kushinda hata biskuti. So ni jambo ambalo yani nashangaza.